E bana, mchongo unafahamika kwa jina la OS Kitaa kama kawa, na leo tupo kitaani tunapiga story exclusive interview na mshikaji ambaye this time around anasumbua na kufanya vizuri katika gemu ya uigizaji hasa upande wa uchekeshaji, sawa eh? Kutokea pande hizi hapa za kusini mwa Tanzania, kipande cha Mtwara Town aka Gay City aka Korosho Lendi. Jamaa atakuja kujiintroduce yeye mwenyewe ni nani na kwa nini nimesema this time around anasumbua kutokea pande hizi hapa. More details utazifahamu hapa hapa kupitia OSTV Tanzania. Kitu ambacho nataka nikuhusie ni kwamba kama bado hauja subscribe, fanya kudondoka hapo chini, una subscribe and then unabonyeza alama ya kengele, unakaa katika listi kama sio orodha ya Wanyamwezi ambao wamefanya hivyo, au sio? Kila kitu kinaenda sawa, kiroho safi, mkakazi ndo kazi, aina uduanzi. Mbele ya kamera naitwa Professional Info Quick Time Mohao Hunter Das Maswag name, watoto wazuri wananiita B kwa sababu ni finest FLD. Nyuma ya kamera mtu hatari anaitwa director Faisal, au sio? Usisahau pia kutufuatilia kupitia platform zetu za mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter, tunasimama kama OSTV TZ. Uspanic tukujue, hama na exclusive interview hii hapa kwenye screen yako. Nipo na mzee baba hapa. Ni aje man?
Nzuka tu.
Shwari?
Kama kawa.
Nzuka tu.
Nzuka.
Kilafudhi ya nyumbani au sio eh?
Kama kawa nzuka mwingi mpaka unamwagika.
Eh. Sasa mzee baba, hebu mjitambulishe kwa watu ambao hawakufahamu we ni nani, kuanzia jina la kiserikali mpaka AKA.
Aya, jina la kiserikali mimi ninaitwa Musa Shami Odo. Ukija kwenye sanaa huku ninafahamika kama Odo, Baba Midabwa, Mama Midabwa, unaona eh? Au unaweza kusema kwamba Makonde ya kwanza aliyogundua kidodo.
Yeah, kumbe we original kabisa ni huku nyumbani Mtwara au sio?
Nyumbani.
Safi sana, umetisha mzee baba. Sasa stunt ambazo zipo ni kwamba mwamba we ni teacher by taaluma kabisa, yani unashika chaki ukakaa mbele ukawafundisha watu wakapata knowledge, maisha yakaendelea. Kuna ukweli juu ya hili
By professional mimi ni mwalimu. Yeah, mwalimu kabisa.
mwalimu? Sasa ilikuwaje mzee tukatoka kwenye ualimu tukawa tunaigiza? Kipi kilitangulia kati ya hivyo?
Kilichotangulia ilikuwa ni sanaa ya kuigiza. Na nilianza sanaa 2008 nakumbuka niko form 3 ndo nilianza sanaa ya kuigiza. Kwa hiyo kabla sijajua nitakuja kuwa mwalimu. Yeah.
Sanaa ya kuigiza imegawanyika katika sehemu mbalimbali. Kuna hii hapa serious, lakini pia kuna uigizaji wa kuchekesha kama the way vile wewe unafanya, si ndio? Wewe ulivyoanza 2008 ulianza katika ile uigizaji serious au ulikopo umeanza kwa kuchekesha moja kwa moja?
Mimi wakati naanza sanaa nilianza kufanya serious. Sikujua kabisa kama nitakuja kufanya comedy na vitu kama hivyo, lakini nilivyokuja kubobea katika sanaa nikawa jaribu kutafuta nikae katika engo gani, nikajikuta nikifanya comedy watu wanafurahi sana. Kwa hiyo hata kwenye kundi letu wakawa wamenicategorize kwamba huyu Odo ni comedian. Kwa hiyo anategemea akikaa na mimi kwenye zile sini za ubunifu ni mimi ninafanya vitu vya comedy, nikajiona kumbe naweza, kama wenzangu wanakubali, ngoja niingie huko.
Okay. Ulikuwa unajijua kwamba una uwezo wa kuchekesha au ulikuwa unajaribu tu wakati mnaigiza ukawa unajaribu ngoja nicheze basi zile sini au uhusika wa kuchekesha?
Mimi ni na kipaji cha utunzi. Kwa hiyo kwenye magrupu yetu, kwenye kikundi chetu cha sanaa tulikuwa tunagawana watu labda watatu wawili, kuna kitu inaitwa sini za ubunifu. Mnatunga wenyewe sini mnacheza. Kwa hiyo mimi sini ambazo nilikuwa najikuta tu automatic. Mimi ndio mtunzi kati ya kile kikundi tumegawanyika. Vitu ambavyo vitunga mimi lazima vitakuwa na comedy ndani yake. Kwa hiyo nikajikuta tu naingia huko. Lakini nilivyokaa natoa stori zangu tunacheza, lengo linakwenda nachekesha kama nilivyopanga nilivyowapa wenzangu sini. Kwa hiyo nikajikuta naingia huko.
Okay. Kabla tujaendelea na masuala ya kuchekesha, wakati unapiga ile serious utuambia ulishaanzia kule, si ndio? Ulishawahi kuigiza movie kadhaa hivi?
Ya, kuna movie ya kwanza kufanya kabisa inaitwa Kidani. Kulikuwa kuna kundi inaitwa Jama Artist Group. Ilikuwa inaitwa Kidani. Tukafanya movie nyingine ilikuwa inaitwa Lipalwe Village. Humo nilicheza kama yani nimelisishwa mikoba ya uchawi. Ukoo wangu ulikuwa una uchawi, kwa hiyo nikawa nimeachiwa mimi mkoba. Kwa sasa tunapenda kuwinda winda kijijini na wenzangu. Nikawa sana natakiwa niwatoe kafara. Nafanyaje? Nikabidi niwapeleke kwenye kijiji cha Lipalwe huko. Kwa hiyo kwa sasa ndo wakaja kunijua kwamba mimi ndo mshirikina. Kwa hiyo nimecheza serious gwiji la hatari.
Umetisha sana.
Kwa hiyo sasa hivi tunaweza tukarudi tena tukaachana na uchekeshaji alafu tukarudi kule kwenye serious au inategemea?
Ah, sidhani mzee, yani kama niko addicted hivi. Unajua kama mteja ile akipiga vitu kurudi, sijui, lakini nitajikuta tu nacheza comedy.
Ya, mazima yani.
Mazima.
Okay, fine. Ngoja tuendelee na the way vile unafanya comedy au sio? Wewe ni teacher na umeajiriwa kabisa au sio?
Yeah, nimeajiriwa.
Unajigawa vipi yani kufanya kazi zako za sanaa za uchekeshaji, kwa sababu tumeona una fan base kubwa sana pande hizi za kusini mwa Tanzania, lakini pia unatuambia una majukumu mengine ya kufundisha. Unajigawa vipi yani?
Obviously siku za kazi ambazo za kiserikali ni Ijumaa, ni kuanzia Jumatatu hadi Ijumaa na muda ni kuanzia saa 1:30 hadi saa 10. Kwa hiyo nina muda pale kuanzia saa 10 hadi saa 12 ninaweza nikafanya chochote. Lakini mara nyingi weekend ndio naitumia kufanya kazi zangu. Ila kama na kitu ambacho inabidi kitoke kwa haraka naweza nikatumia baada ya kutoka kazini. Kwa hiyo nakuwa natumia muda wangu hivyo.
Okay, mtazamaji wa OSTV, kama uelewi kitu gani ambacho tunazungumzia, huyu jamani teacher na moja kati ya watu ambao wanawatumia katika vichekesho vyake ni wanafunzi. Hivi wale unawafundisha mwenyewe?
Yeah, ni wanafunzi wangu kabisa wale.
Ah, okay, mtazamaji wa OSTV, tazama hii hapa kwanza, wakati jamaa anaigiza na wanafunzi wake, alafu tutarudi utaelewa kitu gani ambacho tunazungumzia.
Upande moja. Usawa moja. Karibu mwalimu.
Haya, ehe. Kila asubuhi unaimba wimbo gani?
Wimbo wa taifa.
Haya bwana, wewe imbisha huko.
Wewe na vayambile kwamba hainistui. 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 Na ndugu yangu nijui. Wavako wanakuchukia. Hainistui. Panga kukubania. Hainistui. Wao matajiri. Hainistui. Jali tumia akili.
Bwana wewe, huo ndio wimbo wa taifa?
Ndio.
Wimbo wa taifa huo?
Ndio unasumbua watu.
Ah, wimbo wa taifa Tanzania.
Ah, kumbe wimbo wa taifa Tanzania.
Ba.
Ila mwalimu, nyimbo unajua nzuri.
Eti eh?
Eh, mimi nimeisikiza vizuri, nzuri kama nini?
Ngoma kali eh?
Sana.
Basi imbeni tena.
Mtako anakubania.
Isitoshe wao ni matajiri, usijali wetumia tu akili.
Okay, I hope this time around utakuwa unaelewa kitu gani ambacho tulikuwa tunazungumzia. Hivyo ndivyo jamaa anafanya, au sio? Sasa mwanangu, hawa madogo ambao unawatumia unapata ruhusa kutoka kwa wazazi wao na vitu kama hizo?
Kiukweli mwanzoni ilikuwa kama ni sehemu tu ya, kwa sababu tulikoanzia ni kuna baadhi ya maada zinahitaji unapokuwa unafundisha unafanya maigizo. Kwa hiyo nilianza tu hivyo kufuata kama mwongozo wa masomo unafanyaje unavyofanya, lakini wale watoto kumbe walikuwa wanajua, washaona kazi zangu. Na vile nilivyowapa ile mbinu tukawa tunaigiza kama mipenda, wakawa wanani approach yao, bana mwalimu tuigize tuigize. Kwa hiyo nikajikuta nimeingia tunafanya nao zile kazi kabla, lakini kwa baadaye ushauri wa watu mimi mwenyewe nikaona kwa ipo haja wazazi wao wafahamu. Kwa hiyo kuna baadhi nimeshazungumza na wazazi wao wanalifahamu hili, lakini kuna wengine bado. Lakini kwa hiyo kuna baadhi nishazungumza nao, wengine bado. Kwa hiyo wanafahamu kikweli, hata hao ambao bado sijawatembelea wanafahamu kwamba kuna moja mbili tatu inafanyika.
Na haujawahi kupata malalamiko yoyote kutoka kwa wazazi au walezi wa watoto kwamba unawatumia katika video zako?
Hapana, ingawa changamoto ya baadhi wanakijiji walikuwa wanaongea, si unajua bwana, sisi ni Waswahili tuko hivyo. Kule kwetu tunasema wa maambi, watu wa pwani wa Malaba, kuongea kule hakukosekani. Lazima wabobwaje. Kwa hiyo walikuwa wanaongea, unaweza kufuata mzazi, bwana mwalimu fulani anafanya hivi na mtoto wako, ni kama anafanya nje ya maadili, alafu anasoma madrasa labda si nini zile, lakini mzazi mwingine anajua kwamba sanaa ni nini labda, sawa eh. Kwa hiyo nishakutana na changamoto kama hizo, lakini kwa wazazi wenyewe hapana. Yeah.
Uongozi wa shule, mwalimu mkuu, mwalimu mkuu msaidizi na viongozi wengine wa shule pale wameipokeaje hii?
Mimi nashukuru napata support kubwa kutoka kwa walimu wangu. Nikianzia na mwalimu mkuu wangu, ananisupport sana, nashukuru kwa hilo. Mimi ni mwalimu mkuu msaidizi by the way.
Hongera sana mzee.
Nashukuru pia. Kwa hiyo hata walimu wengine wananisupport pia. Nashukuru napata support ya kutosha kutoka kwa walimu wenzangu. Hata wanapokuwa wanaangalia comedy zangu zile nini, wananipa positive comment.
Okay. Mmoja kati ya waigizaji kutoka pande za kusini mwa Tanzania, Mtwara hapa hapa, aka Gay City, ambaye this time around anafanya vizuri ni bidada anaitwa Tabu Mtingita. Nasikia bana umeshawahi kufanya kazi na Tabu Mtingita. Kuna ukweli?
Tabu mi kwanza ni dada yangu. Ni dada yangu kwenye sanaa, ni dada yangu hivi kwenye maisha ya kawaida ya kijamii. Yaani unavyozungumzia sanaa kusini ile, miongoni mwa watu ambao waasisi ni Tabu. Na appreciate hilo. Na ni watu ambao wametuinspire hata sisi kufanyaje kuanzisha makundi vitu kama hivyo. Na nishafanya naye kazi kadhaa. Tukiwa kundi la Kurunzi na Dadina Mtema, tumesha kushuti filamu kama nafikiri kama mmoja nisha kufanya naye. Kwa hiyo tushafanya kazi mbalimbali, tushashirikiana kwenye vitu mbalimbali.
Okay, Tabu ni mchekeshaji ambaye sasa hivi anafanya vizuri na michongo mingi sana inafunguka kwa upande wake. Yaani kuna faida anaipata kupitia kile ambacho yeye anachokifanya. Kuna kitu gani ambacho wewe unajifunza ni kutoka kwake?
Kwanza kutokata tamaa. Pili, inawezekana. Tatu, kuongeza juhudi. Yeah.
We tangu umeanza kufanya hii michongo nini, mbali ya kupata umaarufu, kuna faida yoyote ambayo unaipata?
Faida ipo. Ukiacha mbali na umaarufu, kwanza uaminifu. Yeah. Navyoapia nini uaminifu? Mtu hata mtu fulani unaenda kumpa idea fulani kitu fulani anakuwa anafanyaje? Anakuamini, hicho nashukuru. Kwa mfano nafanya kazi na watu mbalimbali. Kuna jamaa mmoja anaitwa AB Cruz, ana duka lake la nguo, nafanya naye kazi mbalimbali, ni moja ya uaminifu. Kuna mtu mwingine anaitwa Daxi Store, unaona, na watu mbalimbali. Lakini pia visenti kadhaa kadhaa tunapata, sio dili kubwa hivyo, lakini alhamdulillah. Mtu anakuamini, bwana, tangazo langu ile, unakwenda unamfanyia. Bwana, na shughuli yangu unaweza kusimama kama MC, unakwenda unamfanyia. Kwa hiyo alhamdulillah.
Ila ndogo ndogo fulani za vocha.
Ndogo ndogo za vocha.
Kuna uongozi ambao unafanya nao kazi labda ukusaidie kutafuta deals kubwa kubwa, the way vile kama tunaona Joti na wachekeshaji wengine, the way vile wanapata michongo alafu maisha yanaenda. Wewe kuna watu ambao unafanya nao kazi as a management?
Hapana. Kuna kipindi nyuma kama miezi miwili niseme nilitengeneza management fulani, lakini baadaye nili move on. Kwa sababu unajua unavyotengeneza management unakuwa, niliwatafuta mimi watu of course, niliwatafuta nikasema bwana mimi na 1 2 3 hivi, nataka mtu ambaye anakuwa na strategies aweze kunisimamia hiyo na hiyo, lakini baadaye nikaona mbona bado naumiza kichwa mimi mwenyewe nini na nini, nikaona sasa hamna umuhimu wa kuwa na management, ngoja nibaki tu mimi mwenyewe nipambane, alafu nione inakuwaje. Kwa hiyo kwa sasa hivi niko free kabisa, sina management.
Kuna ule uchekeshaji wa collab sasa hivi tunaona kama umekuwa kama uchekeshaji mpya wa kisasa una trend. Yaani comedy huyu anamtafuta na huyu wanatengeneza kitu, au sio? Alafu kinaenda. Kwa upande wako wewe nikikwambia labda umtafute au uchague labda comedian kama watano wanne ambao unatamani kufanya nao kazi ambao tayari wana majina kibongo bongo, wewe utanitajia majina gani?
Kwanza dada yangu Tabu Mtingita.
Nipe sababu.
Anaiwakilisha kusini, anatuwakilisha, na miongoni mwa mashabiki wengi wanatamani sana mimi kufanya kazi na Tabu. Wanakuja DM, bwana kufanya na kitu Tabu itakuwa kikubwa sana, unaona. Lakini pia kwa kusini mtu ambaye anafanya comedy ametoka ni yeye. Kwa hiyo ukinipa mimi nafasi nifanya na yeye, yes, nafanya na nyumbani dada yangu, tunaonesha watu kwamba tunaweza sisi watu wa huku.
Kabla hujaendelea majina mengine, ushawahi kumcheki Tabu kumwambia tufanye kitu?
Nakumbuka siku moja nilimDM. Kama sister vipi? Poa. Kaona inabidi tufanye kitu, nitakuja mjini siku moja. Kanaambia poa. Lakini pia nikampata comment za watu fulani fulani kutoka hata nje ya nchi. Bwana afanya kazi na Tabu, nikaa nimemtumia screenshot. Bwana watu wanasema nikifanya kazi na wewe itakuwa kubwa. Kanaambia poa basi, haina shida tutafanya. Sema akapata trip kama 2-3 mjini, nikaa nikimcheki, sijui kama alikuwa busy au vipi. Ikawa zile hazijibiwi. Sema si concentrate sana, lakini na imani wakati utafika.
Kwa kama anakuvimbia hivi?
Hapana. Hawezi.
Au unamuogopa?
Hapana, simuogopi bwana.
Okay, sawa. Tutajie majina mengine ambao unatamani kufanya nao kazi ukimtoa dada yetu Tabu.
Kuna Legend Joti. Yeah.
Kwa nini Joti?
Joti ni legend. Joti ana vitu vingi. Natumaini kwamba hata nikipata nafasi ya kufanya naye kazi, yani vipo vitu vingi ambazo naweza nikajifunza kutoka kwake. Kwa hiyo nafasi ya kufanya naye kazi, licha kufanya kazi kuonekana, nitajifunza vitu vingi kutoka kwake.
Mwingine?
Kuna Dulivani. Yeah, Dulivani.
Kwa nini mzee?
Yeye ni moja ya mtu ambaye Ameni-inspire mimi kuingia watu ambao wamepigana kweli wakaonyesha kwamba comedy clip kupitia Instagram mitandao ina thamani. Kwa hiyo mimi nimefanya baada ya kuona wao. Hiyo sababu kubwa.
Na wanne
Wanne, kuna jamaa mmoja kutoka Nigeria anaitwa Sydney Toka. Jamaa ananiua sana. Sijui natamani hata nikutane naye hivi yani. Sydney Toka huyo. Ndio role model wangu kikweli.
kutokea Nigeria.
Kutoka Nigeria.
Na wa mwisho wa tano
Mtoe Dada. Yeah.
Mtwawe Dada ni wepi kwa watu ambao hawamfahamu?
Mtoe Dada wanamfahamu bwana, Mtoe Dada anafahamika. Nikisema Mtoe Dada wanamfahamu.
OSTV ni ya Tanzania mzima.
Anafahamika Tanzania mzima. Sema mshikaji sasa hivi yupo kimya. Ila katika mafundi kama ungeamua kukaza, namwambiaga sifichi kweli, angekuwa yuko mbali.
Hivi kwa nini mnajipa majina majina haya ya baba baba au mama mama, inakuwaje?
Ili mwanaume uwe mwanaume lazima uwe baba. Na baba ni mtu mwenye mtoto. Usiko na baba bila kuwa na mtoto.
Wewe msema baba nani?
Mimi naitwa Baba Midabwa.
Midabwa yupo au ni unavaa tu husika?
Kwanza wewe lilikuwa mimi jina langu. Cheki mimi na dimples. Sasa utotoni kule walikuwa wasema nadabwada. Anadabwada mashavu. Kwa hiyo Midabwa Midabwa. Nikawa nachukia, lakini baadaye huku kubwa nikaona ngoja nilitumie hili jina. Ingawa mimi na mtoto wangu anaitwa Rahul.
Sasa huko ndo nilikuwa nataka kuelekea kwa fans zako ambao wanakuangalia this time around wakitaka kujua upande wako wa maisha yani. Hem, tuanzie hapo. Ushaoa mzee?
Mimi na mke.
Una miaka mingapi tangu umekuwa kwenye ndoa?
Of course nimeoa mwaka jana mwezi wa 7.
2019 sio?
Yeah, 2019.
Mtoto wako ana umri gani?
Mtoto wangu ana miaka 5, mwezi wa 8 anasema anatimiza miaka 5.
Okay, kumbe Chali kashakuwa. Yupo peke yake au kuna mwingine?
Yuko peke yake.
Na mama yake ndo ambaye uko naye?
Hapana.
Huyo tofauti.
Tofauti.
Mbona unacheka?
Ndio hivyo.
Harakati au sio? Okay. Mke wako ameipokea hii kazi yako ile mazima kabisa kwamba wewe ni teacher lakini pia unachekesha. Haoni kama unazingua hivi, kaipokeaje kazi yako?
I say changamoto zipo. Unajua sasa hivi tunafanya hamna faida yote tunaipata, faida ni ndogo sana. Kwa hiyo kwa watu wengine kuelewa inakuwa kazi. Of course anajua na anaipokea atafanyaje, lakini sometimes kuna zile kukaza zile. Unajua
Yaani hajaridhika 100% kazi yako?
haiwezi kuwa 100%. I support of course, anacheka nini, support, hata ataambia watu mume wangu nini hivi ana support. Yaani tuseme kama 100% zinapanda alafu inashuka, ni kama betri ya simu, yani charge inapungua inapanda hivyo yani. Kuna wakati uko noma, kuna wakati anazingua.
Aisee. Na nyumbani familia, labda wazazi na watu wengine vipi, wanaipokeaje kazi yako?
Mi bahati mbaya nimepoteza wazazi wangu wawili.
Pole sana.
Asante. Lakini kwa ndugu zangu wengine positive comment tu. Wanasema you make us proud. Tufanya tujisikie fahari, keep it up, go on. Ila isipokuwa zingatia unachokifanya, maadili na vitu kama hivyo.
Safi sana. Sasa ujue katika kazi yoyote lazima kuna changamoto, au sio, kama tulivyozungumza, lakini pia kuna comment. Sometimes kwenye kazi zako, by the way unaposti kupitia Instagram na YouTube, si ndio? Kuna maraia waga wanaangalia kazi alafu wanabandika comment pale chini. Hivi ni comment gani ambayo ulishawahi kukutana nayo ikakuumiza sana kichwa? Ni negative, ukasema ah, see hii, huyu kafikiria nini kuandika hivi?
Hiyo jana katika comment ambazo nimezipata, hiyo ni jana mzee. Nimeposti clip fulani nimesema hapa aka Mama Midabwa. Unaona? Kuna uhusika ambao unatengeneza, kuna mtu anaitwa Mama Midabwa. Waga navaga husika. Kwa hiyo niliposti hiyo clip fulani hivi, kuna mtu mmoja akaja akapost. Na akasema da, hivi kwa nini nyinyi wachekeshaji msifanye yani ubunifu mwingine yani kuliko kufaa kujifanya wanawake? Inazingua sana, nyinyi ndio ambao mnasababisha corona nyinyi. Unaona? Alafu Makonde mzee tupo hivyo. Just change the strategies. Iliniumiza kiukweli. Na
Unamjua huyo?
yule jamaa nahisi daktari, sio nahisi ni daktari yule jamaa.
Ni moja ya shabiki wangu, ila kilimgusa kwa upande wake, kila akaona kitu kizuri. Unaona eh? Nilimjibu kwa kweli. Na kitu ambacho nilimjibu nikamwambia, bwana, kwanza weka screen alafu preview maisha yako wewe ambayo unaishi kila siku. Je, unaishi katika misingi ambayo Mwenyezi Mungu anataka tuishi? Alafu kisha jaji ukiniwekea hapo kitu ambacho utanishauri mimi nitaona cha msingi. Kwa sababu mimi ni Muislamu by the way. Nimezaliwa katika familia ambayo ina misingi ya dini na nafahamu dini, nimesoma madrasa mwenyewe. Ninajua of course kuvaa nguo za kike nini, lakini hii ni kazi natafuta na sifanyi vile kupotosha. Nafanya vile kuelimisha, nafanya vile kuburudisha. Baada hapo naomba Mwenyezi Mungu, bana, nisamee nimevaa hivi, lakini mimi ni mwanaume lijali. Shababi kabisa, papi chulo. Unaona eh? Kwa hiyo pale tupo kazini tu mzee, kwa ajili ya kutafuta ugali. Yeah.
Likaisha hilo.
Akaja akajibu tena, is up to you bwana, to change or kubaki hivyo hivyo. Nikamwambia poa.
Kama kapani.
Kama kawa tu.
I say kipengele sana, kipengele sana. Kitu gani ambacho ni challenge kwa kazi yako pande hizi hapa za kusini mwa Tanzania? Kwa sababu mikoa mingine kama wanatuchukulia poa hivi, kusini kusini unaona kama miayushi. Kumbe sasa hivi si ndio tunavuruga vunja, Konde Boy anawasumbua kutokea pande hizi hapa. Kitu gani ambacho wewe ni challenge kwako, yani kufanya kazi kutokea pande za kusini mwa Tanzania?
Swali zuri sana. Kwanza mimi nataka niwachane ma cameraman, ma editor.
Kama yule pale.
Kuanzia na shoot, nataka nianze kuanzia na shoot yule na wengine wote.
Oya, director wangu anakuchana mwanangu Faisal.
Wanazingua.
Hakikisha picha inatoka vizuri, usije ukapanic. Hebu mchane kwanza.
Yaani wanafanya nini? Wanazingua. Faisal mimi ni cameraman wangu. Nashukuru tunafanya kazi vizuri yani. Amenipokea na mimi tunafanya kazi ingawa nani zipo tofauti tofauti kwa sababu ya vifaa. Kazi wakati mwingine inaweza zinachelewa kwa sababu ya nini? Ya vifaa. Lakini mtu ambaye ananisikiliza, bwana brother, tufanye hivi, tunafanya, tuna malengo makubwa. Lakini kwa ujumla makameramani wa Mtwara wanazingua. Au sisi wa Mtwara vijana tunavyofanya haso zetu hatufanyi kwa kujitoa. Umeelewa eh? Hatuko serious. Mimi huwaga nawaambia. Lakini kama ingekuwa tuko serious tungefika mbali. Mtu anaweza kufanya naye kazi inachukua wiki hadi mwezi. Sio kwamba ana kazi zingine anafanya yuko busy, hapana. Ila tu ni uvivu. Kuna watu mzee wanakesha 24/7. Mtu ana masaa mawili analala. Mtu huyo lazima afanikiwe. Lakini sasa wewe umeshuti, umepiga picha mbili, umpata 5,000 na kwenda baa, unatia vyombo. Umesahau kadi.
Wapo hao?
Wapo. Mimi nasema wapo, wasikia.
Unaweza ukawataja?
Wapo. Kuwataja siwezi mzee. Siwezi, lakini wapo. Na wenyewe huwaga nawaambia, mzee tukaenda zewe hii hatuwezi kufika. Kwa hiyo bwana, makameramani, maedita Mtwara, tubadilike. If you want to success, we need to work hard. Ni Mungu ya Kiingereza. Kama tunahitaji tufanikiwe, tunatakiwa tufanye kazi kwa bidii. Pombe nini, starehe zipo mbele, au unafanya kuna wakati unatenga. Tufanye kazi. Mtu akikupa kazi hata kama ana hela ya maana, mfanyie. Yupo ambaye atakuja kukulipa, sio huyo. Kwa sababu mtu ukimfanyia kazi akija mtu mwingine atamsifia, Faisal yuko vizuri nini na nini, shavu mzee. Lakini kama unazingua akija mtu mimi anataka mtu wa maana, si lazima nikudisi. Kwa hiyo tufanye kazi wazee, wanatukwamisha. Mimi kama mimi kwenye moyo wangu naumizwa sana na makameramani wa hapo.
Aisee, pole sana, ujumbe umefika, OS itawafikishia alafu atafanyia kazi, au sio eh? Sasa kuna ishu muhimu sana ambayo wanasanaa au wasanii wengi sana kama wanajisahau, lakini kitu muhimu sana. Anaweza akatokea mtu mwingine yupo Iringa, Mbeya, Dodoma au mikoa mingine akatumia chata yako akajiita Odo, akatumia brand yako afu akasafiria naye akapenya kama ulivyopenya, au sio? Lakini ukiangalia sosi yake ni wewe. Kuna kitu kinaitwa kujisajili bro. Ushafanya usajili yani
I sijafanya. Hilo ni kitu cha umuhimu na wewe sio mtu wa kwanza kunielekeza hiyo. Lakini nitakifanyia kazi. Ni kitu cha umuhimu sana cha msingi. Hasa kwa mimi jina langu sasa hivi, hata vitu vingine, fursa zingine naweza nikawa nakosa kwa sababu sijulikani katika Baraza la Sanaa la Tanzania. Kwa
au serikali tu hapa Mtwara isikutambue, afisa utamaduni?
yeah. Lakini ninapokwenda kujisajili pale, hata afisa utamaduni kuna shavu inatokea, ni kuna mtu kumbe anaitwa Odo ashaniletea kazi zake. Kwa hiyo mimi nitalifanya hivyo, lakini pia nitoe hamasa kwa wasanii wenzangu pia tukumbuke kufanyaje kujisajili. Yeah.
Okay. Labda tumalizie malizie. Kabla tujamalizia kwenye maswali muhimu nikuulize swali la kawaida tu la kizushi.
Yeah.
Nasikia kupitia hii kazi yako ya sanaa Watoto wazuri wengi sana wanakudm.
Da. Unasema?
Nasikia watoto wazuri wengi sana wanakudm, wanataka kujiweka hapo kwa sababu jina kubwa mjini hapo.
Amna. Ni bwana mafansi tu ambao wanafanya wananisupport. Ni watoto wa kike wananisupport sana. Katika mashabiki zangu ambao wapo kwenye grupu langu wanakuja DM ni kwa ajili ya kazi na wananisupport sana. Kwanza shout out kwa dada mmoja hivi anajiita N_Ndepanya Instagram.
Yeye kafanyaje? Yeye ndo
Ananisupport sana sana. Simjui, hatujawahi kuonana. Yuko Dar es Salaam, kuna Gachai. Hajawahi kumuona hata Odo, lakini ananisupport sana sana. Kuna dada mmoja anaitwa Hawa. Anajitoa kwa vitu vingi, ananisupport sana sana, namshukuru. Kuna dada mmoja anaitwa Pisana Pili Saidi, ananisupport, namshukuru. Kuna dada mmoja anaitwa Zulfa Sniper, ananisupport, nashukuru. Yaani wako wengi, siwezi kuwataja wote.
Ya kweli kweli kabisa. E bana, mtazamaji wa OSTV Tanzania, jamaa anaitwa Odo. Jamaa ni mwalimu by taaluma kabisa, akaenda zake chuo akasomea ualimu. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikamwamini, akapewa sehemu ya kufanya kazi, anawafundisha machari, au sie, alafu kila kitu kinaenda sawa. Sema jamaa ana kipaji cha uigizaji, anapiga na uigizaji wa kuchekesha, mambo yanaenda kiroho safi. Mtwara Kusini kwa ujumla, jamaa anafahamika. Ngoja tumsikilize mikakati, mipango, strategies, plani badala ya miaka kadhaa anajiona wapi au mipango yake ni kufika wapi? Swali umelisikia hilo?
Nimelisikia. Mimi kwanza, mimi bwana naguswa na mtu ambaye anaishi katika maisha magumu. Mimi sio tajiri, sina maisha mazuri, lakini naumizwa na mtu ambaye hata anakuwa na shida fulani. Wakati mwingine anajaribu kutaka kumsaidia, lakini huenda kitu kile sina, na ninapokuwa nacho nakuwa namsaidia. Kwa hiyo nilivyoanzisha hata ile grupu ya kuwachukua watoto, kuna kitu kinaitwa Mwalimu Odo Foundations. Watoto wale mara nyingi wanaishi, wengi wao wanaishi katika mazingira magumu. Kwa hiyo moja ya vision ya mtazamo wangu, kwanza kufanikisha ili kikundi tuweze kuinua, tufahamike, tuingize kipato, niweze kuwasaidia wale kwanza, kitu cha kwanza. Umeelewa?
Hongera sana.
Asante. Lakini kitu cha pili, mimi mwenyewe kujijengea maisha mazuri ambayo nitaweza kusaidia familia yangu, ndugu zangu na watu wengine. Yeah. Kitu cha tatu, kuaminisha kwamba watu wa kusini au Mtwara tunafanyaje? Tunaweza. Na ndio maana nafanya kazi kwa bidii. Napitia changamoto nyingi mzee. Nyingi, mpaka wakati mwingine napungua mwili kwa ajili ya sanaa.
Sasa mzee baba, umezitaja changamoto hapo na umetuambia mpaka bodi inapungua, mwili unayumba, mwili unapungua, utakuwa mwembamba kama mimi, au sio? Kwa sababu ya kazi ambayo unaifanya hii ya sanaa. Changamoto ipi ambayo ilikupiga kinoma ukasema ah, see mimi naacha see kazi yenyewe?
Bwana, hii sanaa ili iende inahitaji fedha mzee. Mimi sina supporters, sina sponsor, sina managers. Natoa cha kwangu mfukoni. Alafu wakati huu ninatoa sifanye nini? Siingizi. Umenielewa eh? Nilikuwa na uwezo hela nikasema ninunue chombo cha usafiri labda nifanye hivi, lakini nakuwa naingiza alafu return bado sifanye nini? Sioni. Kwa hiyo kuna wakati inabidi nifanye kazi alafu sina hela. Umeelewa sijui? Inabidi nifanye kazi alafu sina nini? Hela. Ili nifanye kazi nahitaji kupata nini? Hela. Hiyo ndio changamoto kubwa ambayo nisha kukutana nayo au ambayo inanikabili mpaka nifanye au mimi niache. Kwa nini naumiza kichwa au niache? Hiyo ndio changamoto kubwa. Lakini yote inakuja kwa sababu sina vifaa. Sababu fedha inahitaji kwanza nimlipe cameraman kwa ajili ya kuedit. Niwagharamie watu ambao nitakuwa nao location, misosi na vitu kama hivyo. Nijigharamie mimi mwenyewe usafiri kwa sababu naishi kijijini. Inabidi nije kushuti mjini sometimes. Usafiri nikija huko watu ambao niko na location tuhakikishe tunakula, unaona, namlipa cameraman pale editor, au wakati mwingine crew inabidi itoke mjini sasa ije wapi? Kijijini, inabidi nilipe wakija kule wale sijui na nini, umeelewa? Lakini si maisha yetu hayo, vipato vyetu ndio hivyo. Kwa hiyo changamoto kubwa mzee ni uhaba wa fedha. Lakini yote inatokana kwa sababu sina vifaa. Ningekuwa na vifaa isingekuwa issue.
Tumia nafasi hii, kama kuna mtu ambaye anatamani kufanya kazi na wewe, inabidi awe na sifa zipi? Yaani management ikiwa anataka kufanya kazi na wewe, awe na sifa zipi yani?
Mimi kwanza Sio fedha kama mtu anataka kufanya na mimi, lakini mtu kama anataka kufanya kazi na mimi awe na mipango, awe mtu wa kujitoa, aingie front mzee, kwamba mimi bwana wewe nataka upo level fulani, nataka ukue zaidi ya hapo, kwa sababu level uliokuwa ni mzuri, nataka nipite kwa mtu fulani, nifanye kitu fulani, tupite tufanye labda media tour, ni kubrand na vitu kama hivyo, vitu ambavyo unavyovitaka. Kwa sababu kwa sanaa, kwa kitu ambacho nakifanya mimi, yani hapa mchawi ni mikakati tu mzee. Yeah, ni mikakati. Kwa sababu kazi zinafanya zinaonekana, watu wanapenda, kilichobaki ni mikakati ya kunitoa hapa kunipeleka, sio fedha. Kwa hiyo mtu kama yeye ni genius, unaelewa eh? Anaweza kuwa manager, awe na fedha sio na fedha, namkaribisha. Au kama kuna mtu ana fedha pia anaweza kaja tukakaa mezani mzee tukatengeneza deal.
Mambo yakaenda, au sio? Kwa mtazamaji ambaye anakutazama kwa mara ya kwanza kupitia OSTV Tanzania, anakufuatilia vipi kupitia platform zako za mitandao ya kijamii ambapo pia unapeleka kazi zako?
Okay, kwanza Instagram anaweza kaandika odo_tz. Yani, Yeah, ni OWDO_TZ.
unaweza ukataja kwa spelling.
Hiyo ni Instagram. Lakini pia YouTube anaweza kaandika Midabwa Comedy. Hiyo ndio mitandao ambayo naitumia sana. Lakini pia na magrupu ya WhatsApp, mtu kama atahitaji muunge anaweza akanitumia message kwenye namba 0653049293. Yeah.
Bana, sisi tunashukuru sana kwa time yako.
Nashukuru pia, nashukuru sana, lakini pia nitoe shukrani sana kwa wadau ambao wananisupport. Timu Midabwa Comedy kwenye magrupu yangu wote, siwezi nikataja wote kwa pamoja, wote nawashukuru sana, mashabiki zangu wote. Lakini pia nitoe shukrani hizi kwa AB Store kwa sababu nimependeza Big Dream kutoka pale kwa AB Store. Nashukuru jamaa ananisupport. Kwenye masuala ya mavazi na nini jamaa ananisupport. Kwa hiyo nashukuru kwa hilo.
Aina noma, limeisha hilo. Bana, shout sana kwa director Faisali, amehakikisha huu mchongo umeenda fresh kiro safi kabisa. Mbele ya kamera mimi naitwa Mohawa Hunter, Instagram, Facebook na Twitter tunasimama kama OSTV TZ, lakini pia usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ukaendelea kupata vingi vizuri kutokea hapa hapa OSTV Tanzania. Litakuwa limeisha kiroho safi, mkakazi ndo kazi, uspanic tukujue. Mengi mazuri yanakuja. Tulia hapo hapo, au sio?
Asante kwa kutazama OSTV.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.